Naam, karibu tena. Kundi la wanawake wa chama cha ODM linaratibu mipango yake ya kuendeleza kampeni za kumpigia debe kinara wa chama hicho Raila Odinga. Mikakati hiyo inajiri siku moja baada ya wanawake wanaomuunga mkono Raila Odinga kuzindua mpango wa kitaifa wa vuguvugu la Azimio la Wanawake chini ya Azimio la Umoja. Tusikize yanayojiri katika makao makuu ya chama cha Chungwa hapa jijini Nairobi.
Naam, asante sana Rashid. Tuko hapa na Azimio la Wanawake ambao wanapigia debe kinara wa ODM Raila Odinga, ambao wanasema kwamba nia yao zaidi ni kuzunguka katika taifa la Kenya na kutafutia kura kinara wa ODM. Na pia wanazungumzia maswala ya two-thirds gender rule ambao wanasema kwa miaka ya nyuma hawajaweza kufanikiwa kupata, na sasa wanataka kwamba kama mtu anatafuta kura ama magavana kule nchini wanaweza weka kama wanawake wawe ndio manaibu wao. Pia wanamuomba kinara wa ODM Raila Odinga kama anaweza kuchukua mwanamke awe ndio naibu wake ili waweze kudhibitisha ama kufikisha ile thuluthi tatu ambao inatakana katika katiba. Na hapa niko na mkuu ama mwenyekiti wa kinara hii chama ambao tunaweza kuzungumza naye atueleze zaidi ni yao haswa ni gani. Karibu sana. Anza na majina yako.
Asante. Jina langu ni Beth Syengo, mimi ndiye rais ya kina mama wa Azimio la Umoja. Tuko hapa kuhakikisha kwamba sisi tumekuwa askari jeshi la baba kuenda mashinani na kutafuta kura kuhakikisha amekuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo vile tumezungumzia kuhusu thuluthi mbili za kina mama ni kuhakikisha kwamba wamama wamesimama nyadhifa zote za uongozi kutoka mashinani ama wawakilishi wodi kwenda wabunge, maseneta na magavanas. Na wale wanaume wanaosimama kama magavana, tumewaomba kama kina mama wa Azimio wachukue kina dada ama wanawake wakuwe running mate ama naibu zao, ndiposa hata nyadhifa za juu kukue wamama. Na zaidi hata wale wanaosimama rais, hata wale wanasema ni wa Kenya Kwanza, wengine hata Oka na hata kiongozi wangu kinara wa ODM, kama inawezekana wachukue mama kama running mate, ndiposa wamama wakuwe pia kwa nyadhifa za juu, ndiposa tusilie tena thuluthi mbili, lakini wamama wawe uongozini. Asante sana.
Na labda swali ambao watu wanaweza kuuliza ni kwamba mbona mnataka kupewa zile viti, mbona msitoke kule nje wenyewe mkang'ang'ania hizo viti?
Hakika mimi kama kiongozi ya kina mama kwa Azimio la Umoja nimezungumza kuhusu vile tumejenga capacities za kina mama. Nimeita wamama wajitokeze wasimame viti vyote. Nimezunguka na wenzangu wengine wengi tukihamasisha wamama wajitokeze wenyewe wachaguliwe, na zaidi kuomba kina mama wenzetu wasimame na wamama wenzao na wachague wamama wenzao, maana wakina mama ni 50% population ya Kenya. Kwa hivyo tukiamua kuchagua wamama sisi wenyewe tutachagua wamama wengi sana. Asante.
Naam, asante sana Rashid. Hayo ni masuala ya wanawake ambao wanajiita Azimio la Wanawake. Kwako studio.
Naam, shukran sana kwa kupata kauli kusikia na mipango yao kama Azimio la Wanawake.